Sura ya watu kwamba wamesimamia kazi, si ndio jamani? Hata ukiangalia tiles ukaangalia finishing unaona kweli kuna watu wamefanya kazi nzuri, si ndio? Lakini kingine nimefurahi kwamba angalau wao wameweka mpaka mabenchi ya watu kusubiria wagonjwa au kusubiria huduma. Wamezunguka maeneo yote. Hongereni sana mwenyekiti wa halmashauri, hongera sana mheshimiwa mkuu wa wilaya, hongera mkurugenzi. Lakini hapa katikati mimi napenda nikute kama mmepanda angalau hata mti mmoja na angalau ukoka, sio dhambi. Na hata mkipanda mti wa parachichi, wa embe, watu wakiwa wanasubiria tiba, embe likianguka si wote wanakimbilia pale. Kama shida ilikuwa ni nyonga inavuta, akiruka pale kurukia embe, si nyonga inapona. Mara nyingine hata muona daktari atakuwa amemaliza, anaondoka, anakula embe, anaendelea na safari. Mimi nishukuru sana kwa waliosimamia, lakini wapongeze wahudumu wa afya kwenye kituo hiki kwa kuanza kutumia facilities zilizojengwa hapa na zilizoletwa hapa na kuwezesha sasa wakina mama kupata huduma ya kujifungulia hapa. Amesema Mheshimiwa Diwani, sasa tunafunga historia ya kwenda upande wa Zambia kwenda kupata huduma kule. Sasa tutakuwa na watoto waliozaliwa Tanzania, wataokuwa Tanzania na wataoendelea kuishi kwao. Hilo ndio lengo la serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kuwaondosha wananchi kwenye changamoto za afya na changamoto nyingine ambazo zilikuwa zinasababisha huduma mbalimbali kupatikana kwenye umbali mrefu, sasa kufupisha umbali wa upatikanaji wa huduma husika. Hiyo ndio kazi ya rais anayotujali. Rais Samia oye! Samia oye! Lakini kingine niombe sana wale mnaofanya kazi hapa, tunzeni vifaa pamoja na miundombinu hii, na sisi wagonjwa tukija hapa tuje tupate huduma tuondoke, tusiwe sehemu ya kuchola chola au kuachia watoto wachole chole hizi kuta. Baadaye muda mfupi ujao zitaanza kuchukiza badala ya kuwa bora kama zilivyo sasa. Sasa hivi huku wakiwa na shule ya msingi, sekondari, kituo cha afya na wana DIT hapo mbele, unaweza ukakuta mtoto mpaka anaajiriwa yuko huku huku, hajawahi kwenda hapo mjini. Hayo ndio mambo ya Rais Samia. Nani kama Rais Samia?
Hakuna.
Ndio mambo anayofanya. Mtoto anaanza hapa, anazaliwa hapa hapa, anakuwa hapa hapa, anaanza shule ya msingi, anaenda sekondari, anaenda chuo. Akitoka hapa anaulizwa unajua Tunduma? Anauliza ndio wapi? Hajawahi fika, lakini ana degree, si ndio? Ndio mambo tunayotaka. Kwa hiyo mimi nipongeze sana. Mwisho niwashukuru. Sasa niko tayari kuweka.